La hakika. Wala khaufun, wala hatakuwa na hofu. Mtu akifa anakuwa na hofu, hajui anaenda wapi. Kaburini anakuwa na hofu, hajui atafufuliwa vipi. Kiama kutakuwa na hofu, hujui utakwenda wapi. Lakini aliotoa sadaka, la khaufun, hakuna hofu alaihim wala hum yahzanuna, wala hatahuzunika. Wakati wa kufa watu wanalia, yeye anacheka kwa sababu ya sadaka yake aliyotoa, ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nani mtekelezaji wa ahadi zaidi ya Allah? Hakuna. Surati Al-Baqara aya 262. Katika jambo ambalo mwanadamu atajuta sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha kutoa, hususan kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukishakufa kipi kitakusaidia? Itakusaidia amali yako, itakusaidia sadaqatul jaria na elimu uliyoieneza. Kama ulikuwa ni mwalimu unasomesha dini, alhamdulillah. Lakini we, si kila mtu anasomesha dini, lakini redio yetu Radio Nur inapeleka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Kwa hivyo ukitoa pesa yako na wewe unaandikiwa sadaqatul jaria, sadaqatul jaria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, idha mata ibnu adam au idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalathi, amali zake zote zitakatika isipokuwa tatu: sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yantafau, au elimu yenye manufaa. Redio ni elimu yenye manufaa inapelekwa kwa umma, au waladun salihin, au mtoto mwema ambaye yudau lahu, atamwombea dua. Sahih Muslim 1631. Mwenyezi Mungu basi kwa hivyo anatuita, anatupenda sana. Anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote tunaweza tukafa, kwa sababu kifo hakina muhula, wakati wowote mtu anakufa. Anatuambia hivi, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla mauti hajajia. Fayaqula, asije akasema mtu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Mungu ungeniweka muda mdogo tu, fasadaka wa akum minas salihina, ningetoa sadaka na ningekuwa mtu mwema. Usije ukasema hivyo, toa leo kabla hujafa, kwa sababu ukifa utataka urejeshwe utoe sadaka. Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala Mwenyezi Mungu haiakhirishi nafsi yoyote inapofika muda wake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu khabirun, ni mwenye habari, bima taamaluna, mambo mnayo yafanya. Mwenyezi Mungu anajua pesa mnazo, pesa tunazo, kwa sababu tumenunua simu, mie pia nina simu ya 200,000, halafu vile vile tunatia MB mimi natia ya 10,000, kwa hivyo na wewe vile vile unafanya. Hiyo pesa anaitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala uiweke kwa ajili yako wewe akhera. Surati Munafiquna aya 11. Mtu anayemuona anayetoa yoyote yule, basi atamani na yeye awe amuige. Ukimwona mtu anatoa, basi huyo unaweza ukamhusudu. Husudu ya hapa manake unaweza ukapenda kuwa kama yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Ibn Mas'ud ambaye ameisimulia Imam Bukhari, hadithi ya 73, la hasadan, usione choyo, illa fi ithnaini, isipokuwa kwa watu wawili. Rajulun, mtu atahu Allahu malan, amepewa na Mwenyezi Mungu mali, fasallatahu ala halakatihi, akawa yumo kuitoa asubuhi na jioni, anatoa tu pesa kwa ajili ya Allah, fil haqi, katika mambo ya haki. Wa rajulun atahu Allahu alhikma, na mtu aliopewa ilmu ya dini, fahuwa yaqdhi biha, anahukumu kwa ilmu hiyo, wa yuallimuha, na anaifundisha kwa watu. Muttafaqun alayhi. Na kutoa si lazima uwe na kingi, manake mara nyingi watu husema kwamba mimi sina kingi na kidogo tu. Tunachotaka hicho kidogo chako wewe ndo Mwenyezi Mungu anakijua, kwa sababu ndo alokupa hicho kidogo. Kwa hivyo ittaqun nara walau bishiqqi tamri, muogope Mwenyezi Mungu japo kwa kutoa ubale watende. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika Sahih Bukhari hadithi 623, kila ukitoa ndio unazidishiwa baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala Allahu ta'ala, infiqu, hebu toa, ya ibnu Adam, ewe bwana mwanadamu, anfaq alaika, na mimi nakuhakikishia nitakupa. Surati Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Sahih Bukhari hadithi 5352, toa mwanadamu kwamba na mimi nitakupa.
Na mifano iko mingi sana. Natoa mfano ambao nimeupata hai. Kuna mtu alikuwa na jamaa yake anapelekwa India kwa sababu ya kwamba apate matibabu huko. Gharama zake zilikuwa kama milioni 5-6 wakati huo. Basi akatoa sadaka kwa ajili ya Allah, akamkusudia nani hii mgonjwa huyu, akasema wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka hii namtolea. Basi wallahi billahi tallahi, alipokwenda kupima kwa ajili ya kwenda India, maradhi yameondoka kabisa. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa sadaka kunaweza kukalipwa sawa na jihadi, sawa na kuswali usiku maisha na kufunga maisha. Bila shaka kufunga maisha hatuwezi, na kuswali usiku maisha hatuwezi. Basi wewe toa kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi aliyopokea Abi Huraira, Sahih Bukhari, hadithi 5353, hadithi sahihi kabisa. Sahih Bukhari ni kitabu ambacho hadithi zake ni sahihi namba 1. Anasema sa'i ala al-armalatin, yoyote anawahudumia wajane, wal miskina, na masikini, kamujahidi fi sabilillahi, daraja yake kama kwamba anapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au alqaimi llaili saimi nahari, sawa sawa na mtu anayesimama usiku kucha halafu akafunga mchana kucha. Hayo ndo malipo tunayoyapata. Na hapa tunawasaidia nani? Tunawasaidia almiskini. Miskini ni nani? Maskini ni redio yetu ambayo wafanyakazi wake wanahitaji msaada wetu. Siku za nyuma nilisema kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia yule mfadhili wetu amemchukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe Jannatul Firdaus al-A'la. Alafu Mwenyezi Mungu atujalie mfadhili mwingine vile vile. Lakini hata akija mfadhili mwingine, mimi wasia wangu kwamba suala la kuchangisha hili liendelee. Mwenyezi Mungu namuomba atusaidie tupate mfadhili mwingine ambaye atahudumia redio, lakini na uchangishaji uendelee. Kwa nini? Kwa sababu uchangishaji ni nafasi yetu sisi maskini kuweza na sisi kutoa kwa ajili ya Allah na kupata fadhila hizo. Wewe ukitoa unaandikiwa kama kwamba umefunga mwezi, yani mwaka mzima unafunga, na unaandikiwa kama umetoa siku zote. Tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka haipunguzi mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi, ma nakasat sadaqatin min mali, sadaka haipunguzi hata siku moja mali. Wama warada Allahu abdan bi'afwan illa izza, na mtu atakayekuwa ni mwenye kusamehe atapata nguvu zaidi. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafahu Allahu, na mtu mnyenyekevu atainuliwa daraja. Sahih Muslim hadithi 2588. Sadaka ingawa ukaitoa utaiona kidogo. Kwa mfano labda wengine wanatoa 10,000, wengine 5,000, wengine 2, wako watatoa 1,000 pia, lakini ukiitoa kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu anaichukua anailea, anaichukua anailea. Nini maana ya kuilea? Ni kwamba anairefusha, anaizidisha mpaka inakuwa kubwa kama mlima wa Uhudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hayo katika hadithi muttafaqun Sahih al-Bukhari 1410, man tasaddaqa bi'adlin tamratin, yoyote atakayetoa mfano wa tende, min kasbi tayyibin, katika kichumo cha halali, wala yuqabbalu Allahu illa tayyibun, na Mwenyezi Mungu anakubali, Mwenyezi Mungu hukubali vile vitu vya halali. Wa inna Allaha yataqabbaluha biyaminiha, Mwenyezi Mungu ataichukua ataihifadhi, thumma yurabbiha, kisha ataikuza, liswahibihi, kumkuzia yule aliyotoa, kama yurabbi ahadukum faluwathu, kama anavo alea mwanafarasi wake, farasi mchanga, hata takuna mithla aljabali. Atakuja mtu sadaka yake ya shilingi 1,000, 5,000, 10,000 imekuwa ni mlima wa Uhudi, mlima wa Uhudi. Hadithi muttafaqun alayhi 1410 Sahihi al-Bukhari. Allah ametukataza kufanya ubakhili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua maalum ya kujiepusha na ubakhili. Manake ubakhili ni katika maradhi. Na ukataka kujua ubakhili ni katika maradhi, hebu chukua wewe shilingi 5,000 alafu mpe mtoto.
Alafu baadaye kumwambie katika hiyo 5,000 hiyo mpe 1,000, 1,000 moja. Alafu mwambie katika hizo 5,000 hebu na mimi nipe 1,000 nigaie. Hapo ndo patakuwa na kizungumkuti, kwa sababu kashaziona zake, hataki tena kukugaia wewe uliompa. Subhanallah, sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu hizi pesa, akatupa Allah, na leo Allah anasema tuzirejeshe, tutoe kwa ajili yake, hatutaki. Hapa tutakuwa tumefanya kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua ambayo kila mtu aisome. Mimi nitakuwa naisoma na nyie muisome, kwa sababu ule wakati wa kutaka kutoa shetani anakuambia usitoe. Dua yenyewe ni kwamba a'udhu bika minal bukhli wal kasali wa ardhalil umri wa adhabil qabr. Mwenyezi Mungu atulinde na ubakhili, atulinde na uvivu, atulinde na uzee mbaya, atulinde na adhabu ya kabri, wa fitnati dajjali, na fitna za jadali, wa fitnati mahyaya wal mamati, na fitna za uhai na fitna za umauti. Fitna za umauti ni zipi? Ni kwamba utakufa wewe, baadaye utakuja kuulizwa masuala yatakushindwa kujibu. Sasa sadaka inafanya nini? Sadaka inakusaidia. Inakusaidia kuanzia wapi? Inakusaidia kuanzia kaburini, na tutaeleza ushahidi wa kutosha kwamba sadaka itakusaidia kuanzia kaburini, itakusaidia utakapofufuliwa, itakusaidia utakapopita katika sirati, itakusaidia katika mlango wa pepo. Sadaka inafuta kwanza dhambi za hapa duniani. Dhambi ambazo ulikuwa nazo, basi Mwenyezi Mungu atazifuta kwa sadaka. Dhambi ndogo ndogo zote hizo zitaondoka. Wasaumi junna, funga ni ngome. Wasadakati tutfiul khatiati, na sadaka inafuta madhambi, inafuta madhambi. Imamu Albani ameikubali hadithi ambayo ilipokelewa na Ibn Hibban. Imamu Albani akaitia katika Sahihi Targhibu hadithi ya 867. Sadaka inafuta madhambi, sadaka inafuta madhambi. Kwa hivyo tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametuahidi kutusamehe. Akasema kwamba ala ahlaka ala abwabil khair, je, ala adulluka ala abwabil khair, sikujulishi milango ya khairi? Qultu, huyu sahaba aliambiwa na Mtume, je, sikujulishi milango ya khairi? Kwa hivyo na nyie nawauliza, je, jamani, si wajulishi milango ya khairi? Bila shaka wasema tujulishe. Wakasema qultu ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, kwa nini usijulishe? Kala, akasema as-saumu junna, fungeni, hakika funga ni ngome. Wasadaqati tutfiul khatiati, na sadaka ni mlango wa kheri unaofuta madhambi. Kama tutfiul ma'i nara, kama maji ambayo yanazima moto. Hii ni hadithi ya Tirmidhi, hadithi ya 614, ni hadithi iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo jambo la mwanzo tutakalolipata ni kufutwa madhambi. Jambo la pili tutakalolipata ni baraka. Mwenyezi Mungu kashahidi, toa na mimi nitakupa. Safari moja ni maarufu kisa ambacho amehadithia mwanachuoni mmoja, alikuwa anapita njiani, baadaye alipokwenda kwa mtu mmoja akawa ana shida, akaona hali ngumu sana, akampa pesa. Alimpa pesa kama 10,000. Baada ya kumpa pesa 10,000, naye akahana chochote pale. Alipotoka pale pale alipata simu kwa mtu mwingine kwamba pesa yake 100,000 anamlipa. Basi Mwenyezi Mungu anaweza akakupa pale pale au akakupa baadaye. Akhera kuna kivuli maalum, hichi ni kivuli cha sadaka, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua kwamba kuna watu 7 watapata kivuli, lakini sio 7. 7 walitajwa katika hadithi moja, lakini kuna watu 9 watapata kivuli, na kivuli hiki ni katika kivuli cha sadaka. Sahih Bukhari hadithi ya 660 ni kivuli kilichokuwa rahisi kabisa, kwa sababu kila mtu anaweza akatoa sadaka. Wewe ukitoa 1,000, ukitoa 10,000, ukitoa laki, ukitoa milioni, unaweza kupata kivuli hichi cha sadaka. Uqba bin Amir anasema kullu mru'in fi dhilli sadaqatin, kila mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo wa kutoa. Mwenyezi Mungu atuweke katika kivuli cha sadaka, hata yuqdhi baina nasi, mpaka watu wahukumiwe. Watu katika kuhukumiwa itakuwa joto kali, maana joto litakuwa kali mpaka itakuwa shida, watatoka watu machango, watakatika katika, lakini wewe uko katika kivuli cha sadaka. Hadithi hii ametoa Ibn Hibban, akaisahihisha Imam Albani katika Sahih Targhib hadithi ya 872.
Sadaka inamkinga mtu na adhabu za kabri. Kaburini kuna adhabu kali sana. Katika jambo linamkinga na mtu na adhabu ya kabri ni kujitahidi kabla ya kulala kusoma Suratul Mulk na kuifahamu. Mwenyezi Mungu atakulinda na adhabu ya kabri. Uqba bin Amir yeye anasema inna sadaqati, hakika sadaka, la yutfiu an ahliha harrul quburi, inafuta inazima kwa anayetoa joto la kaburi. Kwa hivyo jamani, hii ndo kazi ya sadaka. Imamu Tibrani ametoa hiyo hadithi na Imamu Albani akaisahihisha Sahibu Targhibu hadithi ya 873. Kila mtu atakayekuwa katika kaburi lake atapata kivuli kwa sababu ya sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Mwenyezi Mungu atakuwa anazima joto la kaburi kwa sababu ya sadaka. Kila sadaka ika nyingi na joto la kaburi ndo linazimwa. Tujue kama kaburini kuna joto kubwa sana, na hili linaondoka kwa kaburi. Inaondoka kaburini kwa kutoa sadaka. Sadaka inazima joto la kaburi, inazima adhabu za kaburi. Sadaka vile vile ina siri sana, inazima pia ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana tumefanya makosa, Mwenyezi Mungu ametukasirikia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasira zake ukitaka kuziondoa basi toa sadaka. Na hii ndo siri ya mtu kwa nini anapoa kwa sadaka, kwa sababu wakati mwingine Mwenyezi Mungu amekukasirikia anakupa mtihani wa maradhi, unatoa sadaka. Ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauondosha mtihani, unapoa moja kwa moja. Inna sadaqati sirra tatfi'u ghadhabi rabbi tabaraka wa taala, hakika kutoa sadaka ya siri basi kunaondosha ghadhabu za Mwenyezi Mungu mtukufu. Amepokea Imamu Tibrani, Imamu Albani ametia katika Sahih Targhibu hadithi ya 888. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondosha ghadhabu zake kwa sababu ya sadaka. Hata kama katika mtaa kuna jua kali, kuna mvua hainyeshi, basi watu wakusanyike kwa pamoja, watoe sadaka, waswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambaye Abu Umama tu amesema kwamba amesema katika nani hadithi yake ya kwamba as-sanai'ul ma'rufi tuqi'ul masari'u as-su'i wa sadaqati sirri tutfi'u ghadhabi rabbi wa silatu rahimu tazidu fil umur, kwamba sanai'ul ma'ruf, kufanya mambo mema, basi tuqi'ul masari'a, kunaondosha mabalaa. Kufanya mambo mema tuqi'ul masari'a sui, kunaondosha mabalaa makubwa makubwa. Ukiwa unafanya mambo mema, Mwenyezi Mungu anakulinda na ajali, anakulinda na maradhi, anakulinda kadiri utakafanya wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa ile mitihani. Halafu wasadakati siri, na sadaka ukiitoa kwa siri, na siri si lazima yani manake uweke siri sana. Ukiificha tu kidogo sawa sawa, basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Mwenyezi Mungu tutfiu ghadhabi rabbi, atafuta ghadhabu zake. Wasilatu rahimi, na kuunga ukoo, tuzidu fil umri, kuna kusaidia uishi sana. Yote yule anataka kuishi maisha marefu awasaidie ndugu zake, kaka zake, wadogo wake, mama yake, baba yake, aunge ukoo. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaishi sana. Lakini watu wengine wanasema lakini kuishi si kudura Mwenyezi Mungu. Ehe, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea uzee kwamba utakuwa miaka 60, 70 lakini bado unakwenda. Kwa hivyo utakuwa umeenjoy uzee wako kwa sababu ya sadaka. Wanawake ndio mara nyingi tunazungumza nao, na ni wengi, na nafikiri katika sadaka huwa wanatuzidi. Sikujua yale mashindano ya safari ile kwamba wao wamezidi au la, lakini wanawake wako wengi na wanatakiwa wao watoe sadaka zaidi kuliko wanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake, jamani nye wanawake nyie, kule katika moto nimekuoneni wengi. Wakauliza, tunakosa gani sisi? Wakaambiwa kwamba mambo ya laana mara nyingi mnakuwepo nyie, mziki, mara ulevi, zinaa, alafu vile vile hamshukuru sana neema za waume zenu. Sasa wakasema tufanyeje sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tasaddaqna, toeni sadaka. Ya mashara nisai, enyi wanawake, walau min hulikunna, japo katika mapambo yenu.
Hapo wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoa dhahabu, walitoa pete, walitoa herine, walokuwa na nguo walitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi na wewe herine yako ya dhahabu itakusaidia siku nyingine katika maisha, lakini hebu itoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu toa bangili yako, sema hii bangili ya dhahabu naitoa kwa ajili ya Radio Nur FM. Siku nyingine labda itakuwa 100,000, 200,000, 300,000. Na wanawake wengi wana makanga mengi sana, mivao 20, 30. Hebu uza miwili, mitatu, minne, tano, alafu mwambie sasa Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hii mie ndo sadaka yangu. Sadaka hii nilinde na adhabu ya kaburi. Sadaka hii nijalie nipate kivuli. Sadaka hii nipitishe katika sirati. Sadaka hii nijalie ningie peponi katika mlango wa sadaka. Ile sadaka isemeshe hasa. Hii ni hadithi sahihi, Sahih Bukhari 1466. Na wanawake mara nyingi wana mapete, wana vidani vya dhahabu. Mwanamke mmoja ana mivao ya kanga inafika 100. Lakini kusema sadaka, asema mimi sina cha kutoa sadaka. Kumbe angeweza labda mvao wake mmoja miwili akauza akatoa sadaka. Na hapo masahaba radhiallahu alaihim ajmaina, masahaba wanawake walitoa sadaka, waliuza vitu vyao wakaleta wakatoa sadaka. Wafanyakazi wale wanaopata mishahara, siku nyingine atasema mie mtu hii program imefanya tarehe 15, hii tarehe 14, 15, mimi sina mshahara, basi mwisho wa mwezi toa. Alafu vile vile watokee watu hasa wajitolee mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi wasema kila mwisho wa mwezi napeleka pesa yangu Radio Nuru 10,000, napeleka pesa yangu labda 20,000, 30,000. Hilo litakuwa ni jambo kubwa sana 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 ambalo utakuwa umelifanya. Na mtu yoyote yule anayetaka jambo la kheri, siku nyingine labda anataka hajaolewa, anataka aoe, hajapata mtoto, anaumwa sana, basi atoe pia sadaka yake. Hii sadaka amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa sadaka hii Mwenyezi Mungu nijalie niolewe, nijalie nipate mtoto, nijalie nipate mambo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Radio ukihiwisha ni sadaka tujaria, unachangia elimu ya Kiislamu. Redio inahubiri dini, kama sasa hivi tunafundishana habari ya kutoa. Ukichangia redio unapata thawabu kwa kila anayesikiliza, mpaka watu wa Ulaya. Na sasa hivi tuko online. Mlikuwa kwa Ulaya mnatusikia. Tungependa nyinyi watu wa Ulaya ambao mnaishi Zanzibar na hamuishi Zanzibar mutusaidie huko. Muchangie dollars, mnazo nyingi tu dola. Mtu kama mfano atakuwa ametoa dola 100 tu, huku kwetu atakuwa amelipa pesa nyingi sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sadaka zitawasaidia sana huko kwenu mliko, kwa sababu kuna matatizo mengi, mara watu wanafukuzwa, mara watu wafanya nini. Kila ukitoa sadaka, omba, omba kwa Mwenyezi Mungu kwamba natoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu nijalie hichi na hichi, basi utakuwa umepata thawabu. Vile vile kuchangia redio hii, Radio Nur, ni sadaqatul jaria. Sadaqatul jaria yani ni kwamba kila siku, kila siku hata ukifa we, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie redio idumu daima. Kwa hivyo ikidumu kila kati ikienda, na wewe unakuwa unapata thawabu huko kaburini uliko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man jahaza ghazian fi sabilillah faqad ghaza, yote yule atakayesaidia kipando kwa ajili ya wanaopigana jihadi, naye kapigana. Si lazima uje Nuru utangaze. Si lazima kwamba uje Nuru utoe mawaidha, siku nyingine huwezi, lakini pesa yako kuiran radio na wewe utapata thawabu. Waman khalafahu fi ahlihi bikhairin faqad ghaza, na yoyote atakayemsaidia yule anayepigana naye kapigana. Sahihi Muslim hadithi ya 1895. Wafanyakazi wa redio wako katika jihadi, na leo alhamdulillah nashukuru kwamba wameamua kulala kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nilitaka niwaambie wafanye hivyo, lakini wao wenyewe imewajia katika akili yao. Kwa hivyo hii kukesha kwa ajili ya Allah ina malipo makubwa sana sana, kwa sababu mnakesha kutayarisha jihadi. Inakuwa sawa sana kwamba mlitayarisha vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu vita viko aina nyingi. Vile vile kuelimisha ni katika vita.
Kuelimisha ni kuongoza umma, tuwasaidie zana za kutangazia. Nazo ni nini? Ni fedha. Alhamdulillah, vifaa vingi vipo, nimeona kuna makompyuta manini, lakini tunahitaji tupate fedha kwa ajili ya huduma. Hawa wafanyakazi hawa tuwasaidie, wao wana wake zao, wana watoto wao. Tukiwachangia tunawaondosha ile hofu na wasiwasi wa kwamba mwezi huu nitapata kitu gani. Kama mtu anasaidia hii redio na redio inahitaji msaada, basi watokee wafadhili hasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watokee wafadhili ambao wataisaidia, wala sio pesa nyingi. Mimi naamini kwamba watu wanafadhili vitu vingi tu. Wako watu wanafadhili mipira, watu wanafadhili mambo mengine, lakini hili ni jambo ambalo litampeleka mtu peponi moja kwa moja. Kwa hivyo tujitahidini tuchangie redio hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie atokee mfadhili mwingine, lakini na sisi vile vile tuchangie. Kwa wakati huu ni fursa adhimu, Waislamu sote tunatakiwa tuchangie na kuchangia redio. Fedha tunazo za kuchangia, kwa sababu sisi tuko wengi, tuko wengi sana. Zanzibar tukisikiliza, tukitafuta wasikilizaji wetu tunapata kwa maelfu, na watu wa nje kwa maelfu. Kila mtu akichangia, tuseme achangie kwa kila mtu tu 10,000 10,000 tu, basi tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Na tunaposema kuchangia, usije ukatoa shilingi 1000 wakati 10,000 unazo. Toa hasa hizo 10,000, 20, 30. Na changia wewe, sema hii yangu mimi. Una baba yako amekufa, mtolee na yeye. Una mama yako amekufa, mtolee na yeye. Useme kwamba hii pesa ya fulani namtolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbuna, hamtofikia ucha Mungu, birra, mambo wema, wema hamtofikia mpaka mtoe katika mnavyovipenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutusamehe, anataka atupe pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi mambo mengi sana, na hapa tunataka kusaidia mtu mwenye shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nafasan an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, atakayemsaidia mtu yoyote yule shida katika shida za dunia, Mungu ameahidi kumsaidia huyo mtu shida katika shida za akhera. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi, na anayemfanyia wepesi muislamu mwenzake atafanyiwa wepesi fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Katika riwaya Tibrani anasema man sarrahu, anayependa an yuhibbahu Allahu min kurabin, yoyote yule man sarrahu, ambaye anapenda aondoshewe shida za kiyama na apate wa an yudhillahu, apate kivuli tahta arshi, katika arshi, falyundhiril mu'siri, na amsaidie mwenye shida. Tumeletwa hapa kwa sababu wenzetu wana shida, na kwa hivyo shida hii tuwasaidie. Mwenyezi Mungu na sisi atusaidie shida zetu. Man dha alladhi yukridu Allaha qardan hasana fayudha'ifu lahu ajran karima, yoyote yule atakayemsaidia mwenzake, basi Mwenyezi Mungu atampa ujira uliokuwa mkubwa. Na malizia sehemu zangu za mwisho kwa kusema tutoe sadaka. Sadaka inaondosha mabalaa, inakinga maradhi, inaepusha ajali pia za barabarani. Ajali mbaya zinaondoka kwa sadaka, maradhi vile vile yanaondoka kwa sadaka, ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinaondoka kwa sadaka. Lakini kuna mlango katika milango minane wa kuingia peponi makusudi ni mlango wa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi amesema katika hadithi nyingi, na Ibn Qayyim al-Jauzi hapa anakuja na maneno yake, anasema hakika sadaka inaondosha mabalaa, aina ya mabalaa yoyote ile inaondosha. Na ingelikuwa hata kama mtu muovu katoa sadaka, basi vile vile mabalaa yanaondoka. Hata kama dhalimu, hata kama kafiri katoa sadaka, si hawa makafiri wapo wanatusaidia, basi Mwenyezi Mungu na wao anawazidishia kwa kutoa sadaka. Balaa za dunia zote zinaondoka kwa sababu ya sadaka, na kwa ujumla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaridhia watu wanaotoa sadaka. Kwa hivyo mwenye shida ya halali, anayeumwa, anayetaka mke, anayetaka mume, anataka watoto, mwenye kutaka baraka katika kipato, mwenye kutaka cheo cha halali, yote atoe sadaka. Na sisi kwa sadaka hizi tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie mupate yale mnayoyakusudia.
Vile vile anataka kumtolea maiti wake sadaka, anamtolea baba yake, mama yake, mtoto wake, mke wake, mume wake. Hii ni nafasi. Maulama wote wanakubaliana kwamba sadaka inamfika maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu habari ya mtu ambaye mimi nataka kumtolea sadaka mama yangu, akaambiwa mtolee. Imam Nawawi anasema hakuna hitilafu yoyote kuhusu sadaka kumfikia maiti. Kuna la mwisho hili ambalo nimeliona nilizungumze, nafikiri Mwenyezi Mungu amejalia hili jambo lifike kwenu nyinyi. Manake kuna mtu aliniambia mimi, huyo mtu nilikuwa nimekwenda kumuombea dua. Nilikwenda kumuombea dua mwanamke hajapata mume. Kwa hivyo nikaenda nikamwombea dua, pale, inshallah Mwenyezi Mungu akamjalia, alhamdulillah, akamjalia akapata mume. Alipopata mume baadaye akaolewa, akanipigia simu siku moja. Akaona sijui kuna nini. Akaniambia, Sheikh bwana, nataka nikuhadisie kitu. Ananiambia kwanza nilifiliwa na mwanangu. Nikamwambia basi pole. Asema basi nilipofiliwa nikamwombea dua yule mtoto, nilipomwombea dua nikakaa juzi sasa nikaota. Ehe, umeota nini? Asema nimeota bwana, nimekwenda pahala nikawakuta watu tele. Wanafanya nini? Au watu wanachomwa weusi hasa, wanaungua baki, wanachomwa, wanapiga makelele. Hii nikasema subhanallah. Nikamwambia we nenda huku, mwanao yuko huku. Nikaenda nikamkuta mwanangu yuko katika chumba katika nuru hivi. Basi baadaye pale nikarudi. Kurudi wale watu wale wakaniita tena, wakanambia siye ndo tulokuita, sio mwanao. Akawauliza mmeniita kwa sababu gani? Akasema tumekuita utuombee dua kama ambao umemwombea huyu mwanao, na sisi tupate kukaa katika chumba cha nuru. Akaniambia hii maana yake nini? Nikamwambia basi hii maana yake ni kwamba tunapewa funzo kwamba watu wengi sasa hivi waliokufa wako katika hali mbaya, kwa sababu tunajua kwamba wanadamu tunaishije. Kuna watu wanazini, kuna watu wanalewa, kuna watu wanasema uongo, kuna watu wananyang'anya. Hawa wote maiti ndo alowakuta huyu mama. Wenye nuru ni kidogo, ndo mtoto wake huyu mwenye nuru. Sasa tunachotaka kufanya sasa ni nini? Tunataka tuwaombee dua mara nyingi maiti, Mwenyezi Mungu awasamehe, lakini tuwatolee sadaka. Kila mtu atolee sadaka, ajitolee sadaka yeye, na amtolee sadaka babake, amtolee sadaka mamake. Hii ni message. Ndio maana leo nikaja nikaitoa hapa. Na mimi ndio maana nilipoambiwa tayari tu njoo, kwa sababu nilitaka audience ielewe hii ndoto. Na hii ndoto ndo maana nimeambiwa mimi. Nimeambiwa mimi kwa sababu mimi naipeleka katika audience ya watu, katika watu, katika jamii. Jamani, watu wengi wanaokufa sasa hivi hali zao ni mbaya. Wengine hawaswali, swala zenyewe hatuzikamilishi, wengine walevi, wengine wazinzi, wengine Mwenyezi Mungu atusame. Sasa la kufanya nini sasa? La kufanya ni kuombea dua, lakini kwa wakati huu tutoe sadaka. Mimi nitamalizia kwa kusema kwamba sadaka tutoe aina tatu. Ya mwanzo, ajitolee mtu mwenyewe, sadaqatul jaria. Halafu vile vile sadaka za kudumu. Nafikiri pia radio ingefanya utaratibu wa watu wa mwisho wa mwezi, wale ambao wanataka kuchangia kila mwisho wa mwezi, kila siku. Tusifanye tu hapa tu, tukapata watu ambao watapata commitment ya mwisho wa mwezi, labda kama watu 1000, ambao wao kila mwisho wa mwezi watachangia labda 10,000, elfu ngapi, kwa sababu hii tunafanya sasa hivi alafu tunakuja kufanya tena mwakani na kwa tabu kidogo. Kwa hivyo pia iwepo commitment ya mwisho wa mwezi kwa wanaotaka wajisajili. Huko Ulaya hizi taasisi zote za kikafiri hizi basi zinapata pesa zake kwa watu wa michango mwisho wa mwezi, wanachangia Wakristo na watu wengine wanachangia taasisi zao mwisho wa mwezi. Kwa hivyo sisi vile vile iweko allowance ya mwisho wa mwezi. Lakini vile vile mchango mwingine wa tatu ni kuwachangia wazee walio fika mbele ya haki, baba, mama, mke, mtoto, jamaa zako wale watolee sadaka. Sema hii sadaka imfikie baba yangu aliko, kama ana adhabu Mwenyezi Mungu kwa sadaka hii, basi Mwenyezi Mungu unazima hii ghadhabu. Kwa hivyo na wewe Mwenyezi Mungu zima ghadhabu yako kwa mzee wangu, asamehewe, aishi vizuri. Nafikiri nimejitahidi kusema na kuhamasisha umma kwa ajili ya watu kuchangia kwa ajili ya Allah. Na mimi kila siku naomba dua, lakini dua hii inakuwa haikubaliwi.
Lakini leo pia nitaiomba dua pia tena, Mwenyezi Mungu na mimi anijalie niwe tajiri, niwe tajiri nichangie mambo ya Kiislamu. Lakini nafikiri nikiwa tajiri Mungu hanipi utajiri kwa sababu watu wengine watakosa kuchangia. Hata hivyo niseme kwamba alhamdulillah, nashukuru na tuchangie, tusifanye mchango wa mzaha mzaha. Kama mtu anakuja na shilingi yake 500, kwa sababu wewe hili jambo unampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama ulikuja wewe na shilingi 1000, hebu rudi tena, changia hasa 10,000, laki, changia hata milioni pia. Kuna watu wengine wanaweza kuchangia milioni, kuna watu wengine wanaweza kuchangia milioni 5, milioni 6, milioni 7. Tufanye michango hasa mikubwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pesa yako unayochangia, hebu inuizie, inuizie kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atakulipa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natakia mkesha mwema, na mimi ijapokuwa nitakwenda nyumbani, lakini leo nimejitolea pia kuamka usiku na mie inshallah kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena ajalie hizi sadaka zenu zote mtakazozitoa, na waombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie khairi na awaepushe kila la shari. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Musa, kidogo tutaruhusu simu kwa msikilizaji pia, angalau simu tatu hivi kwa kuweza kuuliza kile ambacho kimezungumzwa. Kumbuka kuwa ni mada kubwa sana na imezungumzwa kwa weledi mkubwa sana umuhimu wa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruhusu simu tatu kutoka kwa sasa msikilizaji kupitia namba za studio 0776 933926, 0776 933926. Kutokana na mada ambayo imesikikwa hapo, msikilizaji, una jukumu sasa wewe kuweza kuuliza. Kwanza huyu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida msikilizaji, unaitwa nani ukiwa wapi? Unaitwa nani ukiwa wapi?
Joha Kisakasaka.
Karibu sana Joha, ukiwa huko Kisakasaka. Karibu sana na swali lako tafadhali.
Mimi mara hii sitoa.
Ndio.
Sadaka yangu nataka kutoa kwanza kama ni pesa tu
Ndio.
Nafanya taratibu gani mpaka
Sasa tukushukuru sana pia. Utaratibu ni
Alafu naomba namba za Sheikh Musa.
Inshallah. Sheikh Musa mwenyewe yupo hapa, atatolea ufafanuzi hilo kuhusiana na namba inshallah, lakini pia utaratibu wa kuwasilisha mchango wako ni kuweza kutumia namba zetu zile za studio za 0772 939393 na 0715 333888. Simu ya pili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida ya msikilizaji, unaitwa nani ukiwa wapi?
Abubakar Hamad, maeneo ya Mchanga Mdogo.
Karibu sana Abubakar.
Asante. Asante kwa shekhe wetu kwa kutuelimisha kuhusiana na mambo ya sadaka. Kilichobaki sisi ni kufanyia kazi ukumbusho, kwa sababu tumekumbushwa kwa vile tumeamini na alhamdulillah tunakumbushika. Kwa hivyo tuendelee kuichangia redio yetu, na kesho tujitokeze kwa wingi ambao wapo kisiwani Unguja, na sisi tuliopo katika kisiwa cha Pemba na wale ambao wako sehemu nyingine tujitahidi kuchangia kwa simu. Inshallah kwa uwezo wa Allah redio yetu itaweza kusimama vizuri na itaweza kuwa na nuru, mwangaza kwa umma.
Nashukuru sana pia Abubakar kwa ushauri wako huo, kwa kuweza pia watu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho panapo majaliwa. Tulisalia na simu moja kabla ya kwenda kuangalia pia jumbe fupi ambayo msikilizaji umeweza kuituma kupitia 0623 70 36 34. Nasema tunakwenda sambamba hapo mjengoni mwanzo hadi mwisho. Sawa, nikushukuru sana pia kwa ujumbe wako huo. Nasema pasua shehe. Kuna watu ni wabahili mno. Wapige kweli kweli, bila shaka Sheikh Musa hapa amegonga nyundo kweli kweli kuhusiana na swala zima la umuhimu wa kutoa, kwa sababu kumbuke kwa ambacho tunakimiliki sio chetu, ni cha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simu ya mwisho ni hii hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida msikilizaji, unaitwa nani ukiwa wapi?
Kwa jina naitwa Tahir Ahmadi wa chama Ustazi Ndevu nikiwa Bumbwini Makoba.
Karibu sana ukiwa huko Bumbwini Makoba. Karibu.
Na ninawaambia wadau wote wa Radio Nuru, wapenzi wote na watu wote kwamba tuchangie redio Natutoa gizani na tupeleka kwenye nuru. Kwa hivyo tujitoe sote, sote tuje tuchangie redio yetu kesho inshallah. Kwa sababu Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila mmoja aje kuichangia redio inshallah.
Nikushukuru sana pia, tukushukuru kile ambacho pia umeweza kukizungumza hapa. Anasema nitakiwa kutoa ni Muislamu tu. Hili ni swali pia ambalo limeulizwa Sheikh Musa. Anayepaswa kutoa ni Muislamu tu.
Muislamu kwa sababu ni redio ya Kiislamu, lakini kama kuna mtu ambaye si Muislamu tunapokea pia pesa yake. Kwa sababu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapiga jihadi, anapigana na jihadi, basi alikuwa anapokea pia misaada kutoka kwa watu wengine ambao wanaupenda Uislamu. Na kila ukianza kutoka wewe si Muislamu, basi tunakuvuta kabisa, utakuwa na mahaba. Na yoyote yule ambaye si Muislamu anataka kutoa, mimi namwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu amjalie aipate imani, pesa yake pia tuichukue.
Sheikh Musa, kuna swali jingine hapa ambalo pia ni la umuhimu sana. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Je, kuna faida gani za kutoa hapa duniani ambazo unalipwa? Yaani kauliza kwa faida ile ambayo unaweza kuipata hapa duniani.
Unaweza kuipata duniani. Duniani kuna faida nyingi. Kwanza unazidisha baraka katika kipato chako. Alafu kama ulikuwa umeandikiwa ajali, umeandikiwa maradhi, umeandikiwa mabalaa yanaondoka. Halafu vile vile inategemea vile unavotoa. Ukiwa unatoa kwa ajili ya Allah, maana yake unasaidia, basi na we Mungu anakusaidia katika jambo lako lolote lile. Na kama utatoa kwa ajili ya nia fulani, kwa mfano mimi naumwa, natoa pesa yangu hii, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nipoe. Kwa hivyo ukienda katika utibabu utapoa haraka. Kwa hivyo faida za duniani ziko nyingi sana, lakini za akhera ndo nyingi zaidi, ambazo hizo ndo za kudumu.
Anauliza asalamu alaikum. Hilo wazo alilosema shehe kila mwezi kuchangia lifanyiwe kazi bila shaka
Lipo.
lipo eh? Hebu subiri nikuashie hapo kidogo. Uliweke sawa Othman.
Naam, hili nakumbuka lipo.
Hebu
Kuna ile tunaosema michango ya wakudumu wale, wale inaitwa wakudumu wale, ambao kila mwezi wale tunakuwa tuna kiasi cha fedha ambao wale tunao hasa kwa majina nakumbuka huwa wanaleta michango yao.
Ewa. Ndio.
Kwa hiyo lipo, ila limepungua tu kidogo, unaona eh? Ule mwenendo wake umepungua, lakini lipo, na kwa vile Sheikh Musa kalisema leo, tutaliratibu tena upya ili liweze kupata kasi zaidi na zaidi.
Lakini lipo. Mashallah. Anasema asalamu alaikum Sheikh Musa. Kachoma mashindano kwenye kidonda, anasema umesema ukweli hasa. Mudi Mujungu, tukushukuru sana pia ukiwa huko uliko, ametukumbusha vizuri sana pia ametufurahisha sana. Tukushukuru sana pia wewe. Yani katika furaha pia unapata umuhimu wa kuweza kuzingatia kile ambacho kimesemwa. Sheikh Musa, nirudi kwako pia kwa dakika chache kuweza kufungia, lakini pia kuwaita watu wa Bumbwini Makoba kule kuelekea kesho panapo majaliwa.
Naam. Haya. Kwanza nashukuru kwa wasikilizaji na nashukuru kwa mashirikiano yenu, kwa sababu hii redio bila wasikilizaji itakuwa haina manufaa. Kwa hivyo nashukuru na nahisi kwamba wasikilizaji muipige kampeni pia redio kama vile ambavyo watu wanapiga kampeni vitu vingine. Wewe kama unasikiliza mwite na mkeo na watoto na jirani vile vile. Wakati mwingine kuna jambo ambalo jirani analifanya jambo baya, wakati mwingine labda anakupigia muziki na nini, na wewe huna elimu kuhusu swala hilo, umepata mada ya muziki, basi mwite kidogo, mwambie hebu msikilize shekhe hapa anasemaje. Na hili suala la mwisho wa mwezi, kwa kweli tunataka watu wengi zaidi wajitokeze, wawe wengi sana, waidhamini redio, wale wanaofanya kazi waidhamini redio mwisho wa mwezi. Tuwe tunapata kila wakati mwisho wa mwezi tunakuwa tunapata fedha kwa ajili ya kudhamini masuala haya. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana watu wa Bumbwini kule kwa ajili ya kukaa leo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku yenu hii ya leo, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaone kwa jicho la kheri na awasaidie Kila kile mnachoomba.
Amin.
Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisaidie redio yetu katika siku ya leo. Kuanzia saa 8 milango ya Mwenyezi Mungu ya dua inafunguka. Anawaita hasa watu, mnataka nini? Basi tukae sasa saa 8 tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu bila shaka anajua, lakini anataka kusikia kutoka kwetu. Tumwambie Mwenyezi Mungu hali yetu, tunaomba utusaidie wafadhili, na sisi wenyewe tujalie tuwe wafadhili. Na redio yetu Mwenyezi Mungu aijalie kila la kheri. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwamba mmekuja na nashukuru kwamba mmekesha, na kama ambavyo nilisema hapo mwanzo nilipoambiwa tu kwamba njoo, sikupinda pinda kwa kweli, kwa sababu nimeona hii nafasi ni heshima kubwa kwangu mimi. Nambari yangu ya simu 773, yani hii inaitwa Zantel ya tatu, 773 0773 83 4795, 773 83 4795, 773 83 4795. Na vile vile watu wengi hapa watangazaji wa radio mara nyingi wanaifahamu hiyo namba. Karibuni mkiwa na maswali, mkiwa na michango, mkiwa na shida zozote, na pokea simu. Lakini niwafahamishe tu wakati wa saa 8 mpaka saa 10 huu unakuwa wakati wa kailula kidogo, inabidi nipumzike pumzike kidogo. Kwa hivyo ukiona kwamba sijakujibu wakati huu, basi usivunjike moyo. Na siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 5 hapo nipo radio na rekodi, na wakati mwingine pia inawezekana natoa mawaidha. Kwa hivyo usinune ukiwa umeuliza hujajibiwa, andika tu message. Napenda zaidi message kuliko maneno. Manake siku moja nilipata mtu mmoja sema, assalamu alaikum shekhe, mimi nataka kuuliza. Hapo message zitakuwa nzuri zaidi hasa kwa kina mama.
Subhanallah.
Mtatupunguzia kidogo tabu tabu kidogo. Lakini hata kama unauliza haina shida. Mwalimu Musa ashakuwa mzee sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Naam. Mwalimu Musa mwisho kawacha vijana wanacheka.
Hatari kweli kweli.
Kawacha vijana wanacheka kwa kweli.
Darsa nzito sana.
Ni darsa nzito sana. Na mwanzoni anaanza kipindi chake alisema kaitolea elimu yake iwe ni sehemu ya sadaka yake.
Naam.
Na kila sadaka ina uzito wake kutokana na wakati inaotolewa, kutokana na wanani anayepewa. Mara nyingine unaweza ukanuia kutoa sadaka lakini unampa mtu ambaye si muhitaji.
Naam.
Unadhani daraja yake itakuwa sawa sawa na yule ambaye unampa akiwa anahitaji?
Ni tofauti.
Majibu ni tofauti. Majibu ni tofauti. Anahitaji daraja ya sadaka yako ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukushukuru sana Mwalimu Musa.
Asante, shukrani.
Na tunakushukuru kwa kila namna.
Naam.
Manake hapa wakati uko kwenye kipindi nilikuwa nasema Mwalimu Musa ataondoka saa 5 kurudi nyumbani. Lakini kumbe kila hatua yako ilikuwa na sababu ya kuja.
Ndio.
Tunakutakia kila la kheri.
Ya, asante, shukrani.
Na iwe ni ujumbe uliofika kwa waliotusikiliza, pamoja na kufanyia kazi yale yote ambayo yalikuwa kwenye sehemu ya maelekezo na kufanyia kazi pia. Lakini kipekee wewe Mungu akubariki kwenye kila neno na kabla ya neno, kwenye kila herufi iliyounda neno, kwa maneno yote ambayo uliyoyafanya kwenye muda wa saa moja takriban, ikawa kwenye mizanul hasanati.
Asante. Amin inshallah. Amin inshallah. Asante, shukrani. Amin.
Tunakushukuru pamoja na kukutakia usiku mwema.
Na kwa leo nimesema saa 8 nitaamka na mimi inshallah, na nitawaombea dua watu wote waliochangia, na mimi nitakuwemo katika mkesha inshallah.
Naam. Inshallah. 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 Allah atufanyie kheri pamoja inshallah.
Yeah, asante.
Amin. Nakushukuru sana. Na tunakutakia kila la kheri. Alizmi, sasa ni wakati wa kumwandaa Mwalimu Musa kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani tuliobakia mpaka asubuhi tukijaliwa.
Inshallah.
Inshallah.
Sawa. Dakika ni 3, tumemwaga hivyo.
Asante, shukrani. Usikatae, unajua uko hewani. Alizmi uko hewani pia. Uthman, mara nyingi unajuana naye Alizmi.
Naam.
Ameamua kunishangaa.
Naam. Ama kushangaji.
Ukataa asubuhi hata kuja kucha.
Naam. Saidi, bila shaka umma wote ulikuwa ukitusikiliza wamemsikia kwa kina na kwa ufasaha Mwalimu Musa namna alivyolitengeneza ama alivyolizungumza kwa uweledi na kwa ufahamu wote juu ya jambo hili la utoaji.
Naam. Hakika? Hakika. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sisi huwa tunasema kwa pale ambapo tunaweza, lakini Mwalimu Musa akalichambua kwa kina nini faida ya kutoa, nini hasara kwa wale ambao hawatoi, nini hasara kwa wabakhili duniani na akhera pia.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba maneno ya Sheikh Musa leo yangetosha kusema kwamba mkesha huu usimame hapa, lakini kwa vile kama tumetia nia ni mkesha, basi tutaendelea kuwa na wewe katika kukumbushana zaidi. Ikiwa Sheikh Musa Saidi na umri alionao tena, unaona tayari kasharitaya Sheikh Musa hata kazini hafanyi, lakini kaamua na kuja ndani ya usiku huu, unaona kuja kuungana na vijana sisi wadogo madhaifu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunausukuma mbele Uislamu, tunaisukuma mbele redio hii.
Ndio. Kufika. Ndio.
Weye nani Saidi tauseme kwamba haya yote yaliyoelezwa kuwa mie hayanihusu au hayanichomi, nitaendelea kuwa bakhili, nilicho nacho nitaendelea kuking'ang'ania sikitoi.
Hayanihusu.
Wewe nani ha? Na una uhakika gani kama hicho unachokikumbatia itafika siku utakitumia mpaka kimalize? Yuko aliyemiliki uhai wetu, huyo huyo aliyetupa mali hiyo ndio aliyesema kwamba toeni kwa sababu yangu. Sasa we una hofu ya nini wakati aliyekupa ndio anakuambia toa ili na mie mpate nafasi nikuzidishie? Una hofu ya nini? Kwa hiyo tutoeni jamani, tutoeni ili tukiondoka na sisi tutajwe tunaondoka kwenye nini. Sheikh Musa akasema kwamba sote hatuwezi kuja kufanya nini? Kutangaza. Unaona? Kwa sababu sote Mungu hakutuumba hivyo. Sote hatuwezi kuja hapa tukatoa mawaidha. Sote hatuwezi kuja hapa tukarekodi vitu mbalimbali. Mungu katupanga kila mtu kwa daraja yake.
Yake.
Kwa hiyo popote ulipo jione wewe ni sehemu ya Radio Al-Nur, na usiseme ile ya Alingome tu, ya Osmani tu, ya Sefu tu, ya Saidi.
Hakika. Hakika.
Wallahi hii ni redio ya umma, na nasema kwamba Mwenyezi Mungu kumuondoa aliyekuwa mfadhili wa redio hii kama Sheikh Musa alivyosema, basi ametupa sisi nafasi na hajashindwa kumleta tajiri mwingine zaidi kuliko aliyekuwepo, lakini katoa kwetu nafasi ili na sisi tuwe ni sehemu, tutoe chochote, unaona, ili tukifika siku ya siku tumwambie Mwenyezi Mungu kwa uwezo wetu na ulichotujalia sisi tumepigana kwenye hilo.
Ndio. Ewa.
Kila mtu usiku huu atie nia kwamba tutaungana kwa pamoja tukaujaze ukumbi wa Bumbwini kesho, tukae nje kwenye koridoo pale na tuchangie.
Nikushukuru sana Othman. Dakika ni 6, ni muda sasa kwa kukaribisha wenzetu wa Tungo Njema kuhakikisha leo mambo yanaenda tamam. Sisi tutakutana nawe saa 6. Akiondoka tu, yani sisi back to back leo. Bandika bandua, tutakutana na wenzetu pia majira ya saa 6 kwa sasa. Nini? Sikiliza, sikiliza. Ndio jambo ambalo unaenda kulisikiliza. Hili hapa, hili hapa, hili hapa.
Na sina hebu tulia.
Sikiliza, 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 sikiliza. Tungo Njema.
Si ulisema hufanyi wewe?
Mwache huyu bado sasa
Ameinuka
Wakutaji.
Hapa tunapoonana Weka hapa tu.
Hapo nipe.
Umpe ya mashairi.
Yangu Shomari yako
Kaeni pamoja basi.
Pamoja. Hata kama vipi hapo?
Si maiki si hii hapa.
Hata kama vipi hapo?
Naisogeza hiyo. Naisogeza hiyo. Wawili kwa pamoja inakuwa shida. Mwache hiyo hiyo usiku na unazungusha hiyo.
Kaa. Basi kaa hapo. Au kaa.
Hapo hapo kaa ndio pazuri. Hapo akinani comment ya Abu.
Hapo sasa mwangaza huzidi huo.
Ni kioo.
Eh.
Wanipa ni maji tu.
Mitungo.
Soma hivi.
Mwache hapo.
Ni usiku wa mkesha Babu Roma tuko Kama kawaida na kama ilivyoada, mtayarishaji na mwongozaji si mwingine ni yule yule Abubakar Fakia Madi Babroma, nikiwa na muhani wangu
Yule yule wa kawaida Omar Muhammad Suleiman kutoka Tomondo Mshelishelini Zanzibar.
Bila shaka kama kawaida leo ni mkesha, tunaanza saa 5:10, tunakwenda mpaka saa 6:10, na mashairi haya ni special kwa ajili ya shughuli yetu ya kesho kule Bumbwini bila shaka. Na tulisema wiki iliyopita kwa bahati mbaya au mzuri wenzetu wenye mamlaka ya nishati hapa visiwani Zanzibar hatukuweza kuendelea kwa sababu kulikuwa nishati hii ya umeme haipo. Kwa hiyo mashairi haya ni kwa ajili ya kuelekea kule Bumbwini. Tunasema alikuwa hatofika kule amekosa raha iliyoje, amekosa kila kitu ambacho ni raha iliyoje. Na kwa kwanza basi naona Ustadh Tahir hapa ananiambia tunakwenda vizuri kabisa. Ustadh Tahir, jogo wangu mweke pembeni nyuma ya skuli huko ili nitakuja mambo yawe mazuri kweli kweli. Bila shaka mamangu mama Bikubwa maeneo ya Kihinani hujalala nadhani, bila shaka maeneo ya kule Tomondo, Ustazi Omar jirani yako huyu mama yangu kipenzi ananiambia ulikuwa unichukue unipeleke Bumbwini, na mimi namwambia wakati umeshatia nia umeshafika Bumbwini. Sasa moja kwa moja tunaanza kipindi chetu. Tulisema tunaviita vijiji vyote vya kaskazini, vijiji vyote vya kaskazini tunaviita kesho Bumbwini, na moja kwa moja naanza mimi Babroma kuviita vijiji hivyo vya mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini baadaye mwenzangu ataendelea, simtaji nani, ataendelea kuviita vijiji hivyo. Yeye alidokoa kidogo na kusini, lakini pia na mjini magharibi. Basi Babroma tumsikilize, anasema ninawaita Bumbwini. Ni utenzi huu, ninawaita Bumbwini. Kuna nini? Basi moja kwa moja tumsikilize Babroma. Sasa Omar, shughuli ni yako.
Kwa bashasha na mapenzi, Ilahi Mola Mwenyezi aniongoze kipenzi, lengo kuweza fikia. Leo mengi ya tungoni kuelezea Bumbwini, Bumbwini kaskazini, Harambee nawambia. Leo naja kwa namna kuvitaja kwa majina, vijijini vingi sana, vichache tawatajia. Naze kwa watu wa Nungwi, jambo hili la msingi, hima mufike kwa wingi, Bumbwini ninawambia. Na nyinyi muliokendwa, tufuatane sambamba, Bumbwini kwenda Iremba, Harambee iwe poa. Wa kijiji cha Kilindi, nanyi musije maindi, Bumbwini muje kwa wingi, musije mukachelewa. Wa kijiji cha Kigunda, embe musitowe ganda, njoni tuje kuunda jahazi Islamia. Niwaite Kilimani na wanatazari ndani, musisimame njiani, haraka twawangoja. Wa kijiji cha Kidoti, waume na mabanati, nanyi jalini wakati, muje tuende pamoja.
Mulioko Fukuchani na mulioko Shangani, nanyi njoni Bumbwini Makoba muna kujua. Munaotoka Potoa muda musije ugea, mambo yatakuwa poa nanyi mukihudhuria. Munaotoka Mwange wambie nina Kivunge, muje mambo tuyajenge, dosari asijengia. Nanyi wapita na zako salamu naleta huko, Bumbwini tufike huko, harambee itakuwa. Tumbatu ya uvuvini wajongowe na Gomani, maboti kaya pandeni Bumbwini kuelekea. Mkwajuni vipi mambo, wambie nina kidombo, kuwa lile letu jambo tayari limewadia. Mupo wa Mkokotoni, wa ndani na wa sokoni, siku hiyo sende pwani, muje tuwepo pamoya. Nyie munotoka pale, wambie nina wavyele, kuwa jambo letu lile tayari limewadia. Munaotoka Chutama na Wagamba hima hima, hakuna kurudi nyuma, mbele hiyo kusogea. Mulio hapo chani, hapo msheli shelini, mcheza shauri ndani na wabanda maji pia. Nyie mulioko Gamba, mulogamba na waomba, tuje tuikaze kamba redio kuichangia. Muliopo Kinyasini na nyimbio amkeni, muje mushiriki, kwani jambo la Islamia. Naona mumejipanga nyinyi mfuru matonga, mama wamevaa kanga, jambo hili limepania. Muliopo hapo Mgambo, nauliza vipi jambo tulotangaza kitambo, nanyi mutahudhuria. Wa Mzambara Umbata na waona mwajitapa, hamutaki toka kamba, shughuli mumepania. Fuateni Wakinduni wa Maonda siwaoni, kwa mfano Mwangojani kheri musokimbilia. Wamesema hawakosi, wameipata nafasi, wajachangia fulusi redio kuendelea. Munaotoka Fujoni wazingwe zingwe jueni, japo kwa futi njoni Makoba mutafikia. Mutokao mawimbini na nyie wa Mangapwani, shime na tusogeni tusije tukachelewa. Siku hiyo mwake mwao mwambie na rafikio, Babu Roma kwa utuo yupo atahutubia. Na mashehe walowema siku hiyo tawaona, Watavotikisa umma hutuba za kuvutia. Sasa sema kwa mfano, wewe kwa nini siwemo? Ijapo ni 500 unaweza kuchangia. Sikiuki masharti zisije pituka beti, mwenzangu tangia kati vijiji kumalizia. Mshairi wangu nguli kabeba jukumu hili, Hamadi ibn Ali vijiji kumalizia. Kwangu iwe kadi tamaa na mali za Babu Roma, mambo mukide nasema mwake mwao itakuwa.
Naam, bila shaka vijiji hivyo ingalikuwa rafiki yangu hapa Ali Ngome, basi angalikuwa na chupa, angalitaja Nungwi, baadaye anakuja Mkwajuni. Vijiji kama Tazari, Fukuchani, Kilindi, Kigunda, vyote hivyo anavipita. Kutembea ni kusoma. Jaribu nawe taona elimu utaichuma na uwe mjuzi sana. Katwa hekwa chinyuma, mbele utaonekana. Ndio hivyo tena, ukimwambia ukitoka kwa mfano ukimwambia ukitoka Pete huku kusini, yeye kuambia unaingia Paje. Aliyakuwa ukitoka Pete unaingia Jozani, unaingia Kitogani, unaingia Zala Park, unaingia Muyuni, unaingia Kibuteni, unaingia Kizimkazi. Ndio mambo yanakwenda kama hivyo. Unatakiwa ujue vitu kama hivyo. Ukitaja tu unapepesuka pepesuka hivi. Sasa basi moja kwa moja kesho tunaelekea wapi? Bumbwini. Kulala ni saa 10 mpaka 11 kwa kujitayarisha kuelekea kule Bumbwini. Tunasema huko hatumwi mtoto. Ustaz Ndevu, jogoo umeshamfunga, lakini mama yangu maeneo ya pale kwa Basoseni, vipi, uko macho au ndio hivyo tena? Lakini bila shaka maeneo kule kutaje Weles, mama yangu kipenzi naye pale bila shaka Kwerekwe ananiambia tuko pamoja, usiwe na wasiwasi, lazima tukuunge mkono. Sasa tunamuona Daktari Mshiko maarufu anajiita Daktari Mshiko Hamad Al-Kombo maeneo ya kule Magomeni. Yeye anaendelea na vijiji ambavyo vimebakia. Amesema yeye atadokoa kidogo kusini na atadokoa kidogo hapa mjini. Basi moja kwa moja Ustaz Omar, tumsikilize Daktari Mshiko.
Hamadi mwana wa Ali, ninaingia kwa hili, ninamuomba Jalali aniongoze njia, kama hapo livyosema Babu Roma, naanzia matetema kuita weze sogea. Nanze vya kaskazini tadokoa vya kusini, na vichache vya mjini muda utaporidhia. Walisema walosema Bumbwini itarindima, siku hiyo asopima nyanda asijechukua. Muko wapi wa kijini, witeni na Kigomani, tukutaneni Bumbwini tarehe ikiwadia. Nanyi wa Mbuyu tende, kwa nini nanyi musende? Mujipange ja upinde ule ulio murua. Mupo minazi mirefu, safari hii ni refu, ila nyinyi musihofu, mbele tapiga hatua. Waje pwani mchangani, paje nanyi sogeni, tuje kutana Bumbwini tarehe ikiwadia. Wakandwi na wakiwengwa, njoni tuje yajenga, Mwambieni Abu Simba ratiba tawapatia. Wako wapi wa Kibokwa na wataka waje hapa? Sitaki kupiga kwakwa watu wakanisikia. Wadonge musiwe mbali na waomba tafadhali, tuidumishe kauli ile tuliyozoea. Kauli mshikamano, ushindi huwa mnono. Tuonesheni mfano kwenye hili nawaambia. Mulio mto mchanga wake jitandeni kanga, waume kanzu kipenda vaeni kuhudhuria. Wakitope na waita kazole musije sita, mfuateni BAKWATA atawaongoza njia. Mulio mfenesini situsubiri njiani, kwa gari yenu njoni Bumbwini muna kujua. Mulio michungwa miwili komba jua, mulo michungwa miwili komba vua, jambo hili ni lenu mulikubali nanyi mungehudhuria. Mulio maji mekundu siku hiyo ndugu zangu, musogee wangu wangu kuja nanyi kuchangia. Wahasara roho ndani na wale wa misufini, siku hiyo niamini Bumbwini tungesogea. Huko hatumwi mtoto leo na utoa wito, kuni usilete fito masika yakiwadia. Wakati na wa kusini na nyie nyote njoni, Kilombero mchangani Uzini na Bambi pia. Waje wa mgeni aji Tunduni na Wataraji, Mpapa na Waumbuji sitaki wapotezea. Kiboje na waombeni na nyie wa Uchukuni, mama mai uwe ndani jambo kulisimamia. Wamachui na Koani dunga chwaka na Uzini, cheju ya mgeni nani gendele uro wapia. Ninawaita wachwaka Charawe musije sita, siku hiyo na wataka tuje shiriki pamoya. Wale wa Ukongoroni na Makunduchi kijini, na nyie nyote njoni musije mukachelewa. Wale wa Kizimkazi muifanye hii kazi, kwa lengo la kumwezi mama yetu Bi Samia. Wamwera na Wafuoni nanyi mulo Magomeni, Bububu nanyi njoni, ruhusa imetolewa. Nyie mulio mjini hili wekeni kichwani, gari zipo redioni, bei nitawatajia. Nauli 3,000 atakwenda kila mtu, utapanda na viatu garini ninawaambia. Anapokea jueni.
Jina ni Al-Izmi, simu ye mpigieni nafasi kujiwekea, na ulilete mapema ili mambo yawe vyema, usije ukasimama garini ukiingia. Kwa wale wano dharura kwenda kwao ni madhara, watachangia jahara siku itapowadia. Kwani takuwa hewani utaituma michoni, japokuwa milioni sadaqatul jaria. Mulo Pemba na Unguja, iwapo hamutokuja, michoni ni yetu haja redio kuendelea. Hapa na itu wapeni mshiko wa Magomeni, kiti changu cha usoni Bumbwini kuhudhuria.
Naam, basi huyo alikuwa ni Daktari Mshiko kwa kumalizia vijiji ambavyo tuliviita. Kama kuna kijiji ambacho tumekimbakisha maeneo ya kule kaskazini, basi tuma message hapa ili tuweze kukuita hapa hapa muda huyo. Alikuwa ni Daktari Mshiko. Lakini kumbuka moja kwa moja mkesha huu unaweza kuona live kabisa kupitia Al-Nur Online TV, lakini pia na Najat Online TV kupitia YouTube. Mtamuona Babroma hapa akiwa amepiga kanzu yake safi kabisa kutokea wapi kule, sio leo hiyo kanzu ishapigwa pasi fresh, ni kesho hiyo, kutoka kule ile yenye vishada virefu ile, si unajua inatoka kule, imeletwa special kwa harambee hiyo. Hakuna kanzu ya Israeli. Sio kwerekwe. Hebu taja yale majina. Jina lile nilikuwa nimeliandika kwa sababu imeletwa special kwa ajili ya harambee ya Bumbwini. Sasa tunamuona ikifika nitakwambia sio Sharjah. Naona hapa anaandika kikaratasi sio Sharjah. Sio Sharjah. Bila shaka. Sasa tunamuona mtunzi anajiita Abu Rajabu Alhamisi Abu Abi kutokea Pandani Kitonga basi, bila shaka maeneo ya kujidai kule Wete Pemba. Yeye anasema utenzi wa harambee. Nadhani Ustaz Omar usishtuke, huu ni mfupi kweli kweli, baadaye tutaingia kwenye mashairi. Moja kwa moja tumsikilize Abu Abi, lakini moja kwa moja ingia kwenye simu yako, ingia kwenye YouTube, andika Al-Nur Online TV au andika Najat TV kupitia YouTube, utamuona moja kwa moja Babroma. Sasa hivi nimepiga fulana nyeusi fresh kabisa, ile kanzu imeshapigwa pasi na kofia yake safi na viatu vyake. Vijana hapa anaambia viatu umepata wapi hivi? Nawaambia tafuta Zanzibar mzima, ukiviona uje uchukue wewe hivi viatu. Twende Ustaz Omar.
Bismillahi awali naanza kutawasali kwa jina lako Jalali, Allah usiye mithali, ili nisiwe bakhili na mswali ya Rasuli Muhammadi mursali na sahaba ze pamoya. Mola naomba sahali, waijua yangu hali, dua yangu ikubali, naomba njema afya. Nitende hii shughuli, unipe siha ya mwili, nayo afya ya akili, mambo yaende sawia. Nisirefushe kauli, lengo nikalibadili, nisaidani rijali nyote na wasalimia. Ndugu ninawasalimu jamii ya Islamu, asalamu alaikum, mwapaswa kuitikia. Lengo la yangu nudhumu, na wakumbusha kaumu kwamba tunalo jukumu redio kuichangia.
Hili ni jambo muhimu ili redio idumu, chagizo la tulazimu malengo kuyafikia. Yatupasa tufahamu kuzitoa darahimu, tuifanyeni sehemu sadaka kujitolea. Kila kilicho kizuri kinahitaji dinari, basi tusitaakhari harambee kuchangia. Hakika Redio Nuri inatufunza ya kheri, jamii wa Zanzibari na kote inofikia.
طيب طيب طيب.
Inazikonga suduri na nasaha za ushairi, hukutaka munkari na mengine maasia. Inazikonga suduri nasaha na ushauri, hukataza munkari na mengine maasia. Inatujuza habari Qur'ani adhkari, kipindi cha mashairi redio huturushia. Elimu twafaidika, wengi tunaelimika, bila kubagua rika, faida twajipatia. Vipindi viweze ruka, gharama yahitajika, pesa nyingi yatakika, tunapaswa kuchangia. Shime jama tuheshime, michango yetu tutume, wanawake na waume, malengo kuyafikia. Imara na tusimame, wala tusende kinyume, kuchangia tusikwame, changia ndugu changia. Kutoa huwa ibada, kutoa kuna faida, malipo huwa ziada, moja kwa kumi sikia. Hili lina ushuhuda, Mola kaweka ahada, utaondolewa shida kwa sadaka ukitoa. Toa bila kujonesha, bila kujifakharisha, sadaka inasafisha, kheri unaongezewa. Hasa langu kusudio na hamasisha changio, kwa nuri yetu redio sadakatul jaria, yazidi mafanikio, ndiyo letu tarajio. Machweo hadi mawio, hewani kutandawa. Na ewe mwana bumbwini na baki ya ikhiwani, wa bara na visiwani, redio Nuru changia. Nimefikia mwishoni na kushukuru Manani, na warushaji hewani mema ninawaombea, na dua kwa viongozi hususan mkurugenzi, amjalie Mwenyezi kheri akhera dunia. Hapa mwisho wa utezi, kuendelea siwezi. Tuchangieni wapenzi, redio kuendelea.
Naam, bila shaka huyo ni Abu Abi Rajabu Alhamisi kutoka Pandani Kitwanga Basi. Ustadh Omar, bila shaka Pandani Kitwanga Basi unapajua pale maeneo ya kujidai pale wakati tunakula mafenesi bila shaka
Vizuri sana. Naam.
Vipo
Mafenesi kule, mafenesi, shokshoki,
Mabungo,
ndio vitu vyake kule.
Mabungo, bungo hatari, mihogo
Nini yale madanzi na mambo mengine, mabelungi, vitu kama hivyo, vitu vitamu vitamu ndio viko kule, viko kule bila shaka.
kwa kujipaisha tu.
Hapa Ustaz Hamisi Ustaz Hamisi wa wapi kule ananiambia asalamu alaykum, kanzu Babroma ni kutoka Omani na viatu ni kutoka India, pengine nimepatia hapo kutoka Mtambwe mpaka njia hujapatia hivi. Hii kanzu inatoka Imarati, inatoka Imarati, kitambaa kile ukimwaga maji yanateremka mpaka chini. Hata mvua iwe kubwa inapoangukia hairoi.
Basi mwevu ule huo
Hairoi. Kwa hiyo hairoi. Kuna jamaa wanaivinia vinia hapa waifiche ili kesho, lakini haipati. Sasa moja kwa moja tunamuona mtunzi anajiita nani huyu? Bakari Haji Fumu maarufu Baba Mkasi, kutokea Tumbatu kule Gomani. Yeye anasema harambee jama twendeni Bumbwini tukachangie. Harambee jama twendeni Bumbwini tukachangie. Watu wako macho au wamelala? Kama mko macho basi naomba angalau mtumie message kupitia 0777 43 28 83 ili kama tuko pamoja au watume kupitia kwenye online TV An-Nur online TV au Najat huku online TV, mtuambie tuko pamoja au mumelala.
au huku watume na huku pia
Kama mko lala basi na sisi tufunge hii haram mkesha itakuwa hauna maana yoyote, lakini naona bila shaka watu twende Ustaz Omar, watatuambia kama tunakwenda vizuri kweli kweli.
mkesha. Tayib, tayib, tayib.
Naam. Tenzi zimemaliza, sasa hivi ni mashairi.
Pole sana, pole pole baba, twende baba, twende.
Mbiu hii ya mgambo kila mtu asilale, kwani hili letu jambo tuwe mbele ni kwa mbele. Tusijenunua tembo redio tuichangile. Harambee jamaa twendeni Bumbwini
Nyama twendeni, Bumbwini tukachangie.
Ya.
tukachangie.
Nur FM, Nur FM, mashallah.
Ya mzaha tuyache na yale ya mabishano, hata ni kichache chache tuwekewe tu mfano. Thawabu tusiziwache siku hiyo ya makutano. Harambee jamaa twendeni Bumbwini tukachangie.
Ndeni, Bumbwini tukachangie.
Faida utaiona kesho mbele ya Jalali, utoe bila kununa hata kama pesa mbili. Wazee hata vijana tusijewe mabakhili. Harambee jamaa twendeni Bumbwini.
Ambe nyama twendeni, Bumbwini tukachangie.
Mwili tukaijaze.
Siku zishakaribia tuje tuende kwa wingi, hakuna mtu bakia hasa tukiwepo wengi. Itakuja furahia magari yakiwa mengi. Harambee jamaa twendeni.
Ambe nyama twendeni, Bumbwini tukachangie.
Salam salam.
Baki jua kijongowe wote utawaambia, michoni wakaitowe Bumbwini kuelekea.
Tayib.
Mapema wasichelewe mwanzo mwanzo kuzitoa.
Mwanzo mwanzo kuzitoa matunda
Harambee
Bumbwini tukachangie.
Bumbwini tukachangie.
Harambee nyote jueni huko itakofanyika.
Tayib.
Si kwengine ni Bumbwini kwenda kwa kujumuika. Nako ni kasikazini haraka haraka fika. Harambee jamaa twendeni.
Harambee Bumbwini tukachangie.
Bumbwini
Walioko Pemba waje kusini na kasikazi, pia Unguja ya paje njoni Bumbwini kwa pozi.
Karibu, karibu, karibu.
Waungwana nyote mje mje towe misimbati.
Kimbazi
Harambee
Harambee
ya maharani
Na anayetaka kadi za tamasha anifate, Msimbazi hauzidi beini ya watu wote, chakula utafaidi pamoja tuweze sote. Bumbwini
Bwini tukachangie.
Wamaliza wangu ino, naomba tushikamane. Tarehe 15 mwezi huu ni wa 8, Bumbwini ni makutano, harambee ifane.
Harambee ifane.
Harambee jama twendeni.
Bumbwini tukachangie. Naam, harambee jama, harambee Bumbwini tukachangie. Si mwingine ni mtunzi wetu Bakari Haji Fumu maarufu Baba Mkasi, akitokea kule Tumbatu Gomani, ndivyo alivyoondoka. Sasa tunaelekea kule Fuoni Mambo. Sasa tunamwona mtunzi anajiita nani? Zuhura Haji Hamadi maarufu Mama Na Fuoni Mambo. Sasa yeye anasema twendeni. Twendeni wapi? Moja kwa moja Chazo Mara. Lakini hapa watu wananiambia hawajalala, hakuna aliyelala. Ananiambia tuko macho mpaka kieleweke, mpaka asubuhi. Ananiambia tuko pamoja, tuwapata vizuri kwenye mkesha. Ukti Hadija wa Kengeja, nisalimie sana hapo. Ali Seif Mansur anasema mashallah. Mama Yusuf Kiomavua, jogo wangu mweke vizuri, nitapita bila shaka. Bila shaka Bimwana Mwana Hija Juma Maisara maarufu Bimwana Langoni kule ananiambia tunakwenda vizuri, lakini nitaomba radhi kutokana na hali yangu, mimi sitohudhuria kesho. Nawatakia safari njema. Hakuna aliyelala, watu wote wapo macho. Hakuandika ni nani. Ali Muunzi ananiambia wachuini tunakwenda vizuri, tuko macho mpaka majogoo. Ananiambia we are together, hakunambia ni nani. Mambo ya kimombo hayo. Anaambia tuko pamoja Bab Roma, tunawasikiliza vyema usiku huu. Tunawatakia usiku mwema. Lukman Yusuf maeneo ya kule Wesha, kwa Ochi huko, bila shaka sasa hivi huwezi kupita huko, Miembeni kule. Twende Ustaz Omar. Twende. Anasema twendeni, twendeni wapi? Moja kwa moja.
Naeleza wasafiri wa safari ya Bumbwini, nauli ya kwenye gari bora ni watajieni. 3,000 kiri tunaotoka mjini, tunaokwenda Bumbwini, nauli 3,000. Taondoka saa 2 asubuhi si jioni, usije tupa muhali ukichelewa nyumbani. Mana twendako ni mbali, mapema turipotini. Tunaokwenda Bumbwini, nauli 3,000.
Tayib. Naam.
Kamau
Anapokea nauli jina na watajieni, mapema peleka kweli kwa kaka Al-Izmi. Kuondoka saa 2 hili tulitambueni, tunaokwenda Bumbwini 3,000.
nauli
Safari itaanzia hapo kwetu redioni, magari yatapakia watu kutoka mjini, halafu tashika njia kuelekea Bumbwini. Tunaokwenda Bumbwini nauli 3,000.
Ya salam, ya salam.
Hakuna wa kubakia, ima sote tuendeni, harambee kuchangia itayofanywa Bumbwini.
Hima bila kuchelewa tukasake ihsani.
Wanaokwenda Bumbwini nauli 3,000.
Wanaokwenda Bumbwini nauli 3,000.
Sadaka ukitoa hiyo ni yako hakika,
Sadakta, sadakta.
Tayyib.
hakuna cha kubakia duniani ikiondoka. Sadaqatul jaria ndiyo yako bila shaka.
Ndiyo yako bila shaka.
Asema wanaokwenda Bumbwini nauli 3,000.
Nauli 3,000.
Shairi na malizia tayari nishaeleza,
Bulush, bulush.
Tayyib.
kwa kila alonania mapema kujitokeza. Tujue za kuchukua gari tuweze zijaza.
Asema wanaokwenda Bumbwini nauli 3,000.
Kwenda Bumbwini nauli 3,000.
Mashallah, mashallah.
Bulush, bulush.
Bila shaka huyo ni mtunzi wetu anajiita nani? Zuhura Haji Hamadi maarufu Mama Na, maeneo ya Fuoni mambo sasa, anasema twendeni wanaokwenda Bumbwini nauli 3,000. Hapa anasema asalamu alaikum, sijalala twasikia Abu Lutfia kutokea Kibiti. Kibiti ya wapi hiyo? Aya, bila shaka Abdi Juma Hamisi, kijana sojua hesabu ananiambia hatujalala, tunakwenda vizuri kabisa. Ustaz Tahir maeneo ya kule, bila shaka maeneo mwenyeji wetu mwanao Bumbwini Makoba, bila shaka tunakwenda vizuri kabisa. Waambie wamisufini, wa hasara roho, maeneo ya kule Langoni, maeneo ya wenyeji wenyewe hapo bila shaka Makoba, maeneo ya
Uwandani.
Usowamembe bila shaka ukitaja Usowamembe hapa watu hawajui hizo sehemu. Sisi Bumbwini nini, maeneo ya wapi kule kwa Mtetwa hajitetei, ametupotea, lakini nadhani atakuwa mwenyeji wetu hata Kamau, na bila shaka nakwambia tunakwenda vizuri kweli kweli, kupitia mawimbi ya 93.3 Kamau tuko pamoja moja kwa moja. Sasa tunamwona mtunzi anajiita Abdallah Hemed Baba Luku, huyu akitokea Mchangani mjini, asema sasa zamu ya Bumbwini, sasa zamu ya Bumbwini. Bumbwini ina wenyewe na wenyewe.
Abubakar, Bumbwini Mwembe Popo unapajua?
Naam. Aka sipanapo hapo ndo shughuli inapofanywa hapo, mambo yote usitaje take kutaja nini za tuko ndo tuna kwetu.
Ha?
Mwanzo wa njia, mwisho wa njia Misufini,
Mwisho wa njia kuna uwandani.
kote huko kote.
Unakujua?
Mzee Juma Zungu almarhum nadhani ulitakuwa shafi, Ustaz Ndevu utaniambia. Siku nyingi sija nini nadhani umeshafa. Twende Ustaz Omar. Tukiwa tumebakiwa na dakika 9 na mashairi bado yapo, lakini twende mpaka na dakika 10 kwa sababu tulianza saa 5 na dakika 10 tunamaliza saa 6 na dakika 10.
Tutakwenda mpaka
Twende Ustaz Omar.
msomaji wetu hapa naona kifua akiruhusu. Tutakwenda mpaka dakika 5.
Atapata chai ipo.
Shaipo eh? Kuna matikiti hapa ya kutosha.
Ukinywa ukila tikiti mara moja unakojoa kitandani. Unaweza kukojoa kitandani, matikiti yale yana maji sana. Mama Hanifa ananambia hatulale Kibiti ipo kama haya. Zile kashata zangu za ufuta usije ukazisahau. Ukiwa umezisahau hushuki kwenye gari, utakaa humo garini. Twende Ustaz Omar.
Hodi napiga Bumbwini, nataka kuitikiwa.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi Baba Lukumani nadhani munanijua. Redio yetu ya dini anga imeshapasua, tulimaliza Kidoti, sasa zamu ya Bumbwini.
Tayyib, tayyib.
Twaelekea Bumbwini tarehe nofuatia, 15 Jueni mwezi unawambia, na tukutane Bumbwini redio kuichangia, tulimaliza Bumbwini.
Tulimaliza Kidoti, sasa zamu ya Bumbwini. Yapo.
Bumbwini kaskazini redio mwaisikia, mujue muna ugeni siku hiyo tawajia.
Kia Kamau huyo. Kamau.
Nanyi jitayarisheni kwa mapokezi murua, tulimaliza kidoti,
Asema tulimaliza kidoti
Sasa
sasa zamu
sasa
zamu ya Bumbwini.
ya
Albulosh.
Kamau
wote wa kaskazini, mbio tayari melia ya mgambo mitaani, jambo huko litakuwa kwa wingi, sote tujeni, shughuli ipate mea, tulimaliza
Tulimaliza kidoti
ti
kidoti
sasa.
sasa zamu ya Bumbwini.
Nasi tulio mjini habari na wapatia, gari ipo redioni hapo ya kuondokea.
Twai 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 twai.
Saa 2 niamini safari itaanzia,
Ya
Asema
tulimaliza
za Kidoti sasa
tulimaliza kidoti sasa
kidoti sasa zamu ya
zamu ya Bumbwini.
3,000 garini, nauli utachangia, ili ukae kitini bila ya kusumbuliwa. Muoneni Al-Izmi nauli kumpatia, tulimaliza
Patia memamaliza Budoti sasa
tulimaliza kidoti sasa zamu ya
sasa zamu ya
zamu ya Bumbwini.
Bumbwini.
shairi li ukingoni ni bora kumalizia, mimi nafasi usoni Al-Hizmi niekea, na kutumia michoni kwenye simu yotangia.
Twai twai twai.
Yeah.
Tulimaliza
Na
Kidoti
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 sasa
sasa zamu ya
sasa
zamu ya Bumbwini.
Bumbwini.
Naye pia Kamau atakuweko pia huko, atatubelea michoni tuitie.
Abro atakuja na kanzu ya kuwazima.
Hey. Sasa bila shaka huyo si mwingine ni Abdallah Hemed Babaluku akitokea Mchangani mjini. Hapa wanasema hakuna aliyelala, yasomwe yote mpaka yamalize. Mama Ikram akuandika yuko wapi? Ali Muhammad mtaalamu wa kuzipeperusha fedha ananiambia tunakwenda vizuri kweli kweli, tuko sambamba. Anasema salamu alaikum, tuko pamoja. Ali Juma Ali wa Tazare Mkukwa Ndizi, bila shaka Ali Bwehaji, Abu hatujalala, tumacho meupe pepe
Pepe pe.
Bila shaka mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Sasa tunamwona mtunzi anajiita nani? Salama Bakariame, Mama Nurdin wa Mwanyanya, Harambee ya Bumbwini. Ndivyo anasema. Harambee ya wapi? Ya Bumbwini. Kuna nini Bumbwini? Moja kwa moja. Bila shaka Bamlangi kichwa cha kuvunjia nazi ananiambia tunakwenda vizuri kweli kweli. Sijalala shokishoki, zitakuweko kwa wingi, usiwe na wasiwasi. Babroma, shairi moja mpeni Sefu alisome.
Nani hivi?
Na huyu tushamtia kikutini, huyu tunamuita Kamau siku hizi. Ni Kamau yuko tushamtia kikutini.
Katoka.
Kikutini mnajua eh? Tuloka na mabibi tunajua kikutini. Kikutini ni kubadilishwa jina, kutoka jina lako kupewa jina jingine. Kwa hiyo rasmi tunamwita Kamau. Twende utazama. Kamau, mnajua kwa nini tukamwita Kamau kwenye kipindi chake kile cha ukurasa. Kuna Kamau yule aliyekuwa ana vituko vingi kweli kweli. Twende Ustaz Omar.
Naikamata kalamu shairi kujitungia, kwanza natoa salamu mwapaswa kuitikia. Tarehe itapotimu Bumbwini kujiendea, michango yetu muhimu redio kuichangia. Natongoa kinidhamu na hisi mwanielewa, harambee ni muhimu sadaka yetu kutoa.
Nakupatia zile message lakini
Atatulipa karimu akiba twajiekea, sote tufike Bumbwini kwenye yetu harambee. Wakubwa na wa makamu sote twende kwa pamoja, michango yetu itimu, redio ipate paa, na wala hujidhulumu, akiba yako yakaa. Harambee tufikeni 15 kiwadia.
Watu zina wasalamu, sote tufike pamoja, jambo letu likatimu tulilolikusudia, tusiuone ugumu Bumbwini kujiendea. Sote jamaa tufike ni harambee ya Bumbwini. Tusije tukalaumu redio ikifungiwa, mwisho tukaja shutumu wamechoka tangazia. Hayo yote si muhimu kukana kuchowea, ni bora kwenda changia ipate kuendelea. 500 ikitimu redio kuichangia, usidhani si muhimu thawabu waandikiwa. Si ndogo usilaumu kheri nyingi wajaziwa. Sote jamaa tufikeni harambee
Harambee kuchangia.
na wale wanojikimu pesa nyingi zaingia, changia kwani muhimu mali kujisafishia.
Tayib, tayib, tayib.
Kama kwako ni vigumu Bumbwini kujifikia, tumia namba ya simu naziomba kutajiwa. Nimefikia hatamu mbele sitaendelea, na iwachia kalamu kituo najiwekea. Machache yameshatimu lengo mushalitambua. Sote jamaa tufikeni harambee ya Bumbwini.
Naam, sote jama tufikeni harambee ya Bumbwini. Si mwingine ni Salama Bakari Yame, Mama Nurdin akipotokea kule Mwenyanya, harambee ya Bumbwini. Sasa hapa moja kwa moja kwenye YouTube tupo, anasema Ibrahim Msoma, anasema jamaa yuko wapi? Alingome yupo hapa, ana majina mengi, Alingome, Al bin Masud bin Humud, ndio hivyo tena. Anasema we are together by Omar Ali kutoka Chumbuni. Anasema tuko pamoja kutoka Chumbuni, niko pamoja na mume wangu Hadija huyo. Anasema tunaangalia vizuri. Anasema mashallah, tabarakallah. Anasema mashallah, hongera sana Baba Mkasi akituwakilisha vizuri kutoka Tumbatu, watu wa Tumbatu. Anasema asalamu alaikum, mnaonekana vizuri mashallah. Moja kwa moja kutoka Uingereza. Ni nani huyu? Amira, ni Amira Abdallah, bila shaka Amira Abdallah huyu kutoka Uingereza. Moja kwa moja muda na wakati kama huu anatuona vizuri kwa kweli. Anasema nipo hapa na waangalia vizuri. Ni nani huyu? Fundi Swalehe, bila shaka. Tunaendelea mbele na kipindi chetu cha Tungo Njema. Sasa tunamwona mtunzi anajiita nani huyu? Hamisa Ajikali maarufu Mchicha huyu, kutokea Mwambale Kaskazini Unguja. Anasema twendeni. Twendeni. Bila shaka twendeni wapi? Twendeni wapi? Bumbwini. Tumebakiwa na mashairi matatu, twende Ustaz Omar, tuyakamilishe haya. Nadhani kama nini kunywa maji hapo kidogo ili mambo ya mambo. Twende. Anasema twendeni. Twendeni wapi? Twendeni jama, twendeni.
Wapendao mashairi washabiki sikieni, naitangaza safari ni safari ya Bumbwini. Munaokata zari sikose kwenda jamani, tarehe 15 Bumbwini.